الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatu Al-Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، tulifikia ma jaa fi adadi salati dhuha, ahadith zilizokuja kueleza idadi ya rakaa za salatu dhuha. قوله رحمه الله قد تقدم أنها ركعتان، tumetangulia kutaja kuwa salatu dhuha ni rakaa mbili. Aslan katika zile hadithi tulizozitaja huko nyuma ametaja kuwa wayujzi min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Kwa hivyo hiyo pia ni idadi katika idadi za rakaa za duha, rakaa mbili. قال وروت معاذة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله، تفرد به مسلم. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha akathibitisha kuwa Mtume sallam alikuwa akiswali rakaa nne, bimaana akiswali mbili kisha akitoa salamu akiswali mbili, na huzidisha wakati mwingine anachokitaka kile Allah atakachomkadiria. وروى عبد الرحمن بن أبي ليلى قال ما أخبرني أحد أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هانئ، فإنها حدثت أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فصلى 8 ركعات. Mtume sallam pia aliwahi kusali salatu dhuha rakaa 8. ما رأيته صلى صلاة قط أخف منها. Ummu Hani asema sijamuona Mtume sallam akiswali swala hafifu kama mfano wa hizi rakaa 8 za dhuha. Ghaira annahu kana yutimmu rukua wasujud, isipokuwa alikuwa akitimiza rukuu yake na sujudi yake ikiwa kamili, sio kuwa afupisha basi agotagota, alikuwa akikamilisha rukuu yake na sujudi yake. Muttafaqun alayhi. Qala Sheikh عبد الرزاق حفظه الله تعالى تقدم أن صلاة الضحى ركعتان. Tangulia kutaja huko nyuma kuwa salatu dhuha ni rakaa mbili. Qala sallallahu alayhi wasallam ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. وإيراد المؤلف حديث عائشة رضي الله عنها والحديث الذي بعده يفيدان أن صلاة الضحى أقلها ركعتان. Na hapa kutaja hadithi ya Aisha na hadithi ya baada yake hapa Ummu Hani ni kuonyesha kuwa salatu dhuha uchache kabisa ni rakaa mbili. Wa kullama zada fa ahsan, na kila mtu akiongeza juu yake ni bora zaidi. Fahiya min babi an-nafilati al-mutlaqa, kwa ni katika mlango wa nafila, swala za sunna ambazo ni mutlaqa, hazikuwekewa idadi maalum. Bimaana mtu aweza kuswali mbili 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 mbili, inshallah ameswali 8, ameswali 10, ameswali 20, haina shida. Sheria imefungua katika hili jambo. Aqalluha rak'atan, lakini uchache kabisa ni rak'a mbili. Wa kullama zada fahuwa afdalu, na kila akizidisha ni bora zaidi. In sallaha arba'an fahuwa afdalu, wa in sallaha sittan fa afdalu, wa in sallaha thamaniyan fa afdalu. Kwa hivyo akiswali ikiwa ni rakaa mbili, swali 4 ni bora zaidi kuliko mbili, 6 ni bora zaidi kuliko 4, 8, kila akizidisha ni bora kwake.
قال ما جاء في الصلاة عند ارتفاع الضحى واستحرار الشمس. قوله روى القاسم بن عوف الشيباني أن زيد بن أرقم رأى قوما يصلون من الضحى فقال: أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال، انفرد به مسلم. والأواب قيل هو الكثير الرجوع إلى الله، وقيل المطيع، وقيل المسبح، وقيل الراحم، وقيل الفقيه. وقوله ترمض بفتح التاء والميم وضاد معجمة، المعجمة أي المشتملة على النقط، kila herufi ambayo ina nukta ito mu'jama, kama vile ba, ta, tha, jim, ha, jim, dhal, hizo zai hizo. Qala huwa ihtiraqu adlafiha birramda'i 'inda irtifa'i ad-duha wa istihrar ash-shams. والرمضاء ممدودة، الرمل إذا استحر بالشمس. والفصال جمع فصيل وهو صغار الإبل. Na hii hadithi tueleze insha Allah taala huko mbele. قال حفظه الله تعالى: وقت الضحى وقت متسع. Wakati wa salatu dhuha ni wakati mkunjufu sana, mpana, wakati mrefu. يبدأ من طلوع الشمس وارتفاعها بقدر رمح. Wakati wake huanza kuanzia kupanda kwa jua kiasi cha urefu wa mkuki. والمراد بقدر رمح أي فيما يراه الناظر ببصره. Na hapa tukisema urefu wa mkuki ni kwa kile anachokiona yule anayetizama kwa macho yake, yuona kama urefu wa mkuki yule anayetizama. وقدره العلماء رحمهم الله بربع ساعة تقريبا من طلوع الشمس. Na wanavyuoni wamekadiria wakati huu wakasema kuanzia kuchomoza kwa jua sunrise mpaka wakati wa ishraq, yani salatu duha mwanzo wakati wake ni takriban robo saa. Kwa mfano jua la chomoza saa 12:30, salatu ishraq ambao ndio mwanzo salatu duha, ishraq ni duha, itakuwa ni saa ngapi? Naam, saa moja kasorobo. Kwa jua linapochomoza ongojea robo saa, itakuwa imefikia wakati wake takriban. Famin ba'daha yabda waqtu salatu duha, baada ya hapo ndio wakati wa salatu duha ndio waanza sasa. وينتهي وقتها عندما تكون الشمس في كبد السماء قبل زوالها بقليل. Na wakati wa duha utaisha pale jua linapokuwa katikati ya mbingu, katikati ya mbingu, yani kabla ya wakati wa dhuhuri kwa kipindi kifupi. Wa aidan qudira bi rub'i sa'atin qabla az-zawal, na pia wamekadiria wanaovyuoni robo saa kabla ya kuingia wakati wa dhuhuri ndio mwisho wa salatu duha. Kwa ikiwa kwa mfano wakati wa dhuhuri waingia saa 6:30, salatu duha itakuwa mwisho wake ilikuwa ni saa ngapi? Saa 6 na robo. Kwa namna hiyo nafikiri itakuwa imeeleweka. Mmeelewa pale nyuma? Naam, nieleze. Nasema wakati wa duha uanza saa ngapi? Huko nyuma uanza saa ngapi? Saa 1. Na waishia saa ngapi? Saa 8 ama 9? Njoo kaa hapa mbele. Wewe nakuona huwa wasafiri sana. Na wewe umesema ni nyuma yako. Umesema wakati wa duha uanza saa ngapi? Saa 2. Saa 1. Alafu ishia saa ngapi? 8:15. 6:15. Nasema hivyo. Wewe huna ndevu zishikashika hivi, huna hata ndevu moja, shika ndevu hivi.
Yani umezubaa, umekaa hivi kama ambaye alinda mtama hata asomi mtu. Kama hapo uko kwenye wewe ni talib ilmu, kwenye kikao cha ilmu hapa. Uko kwenye kuchunga mtama hapa. Daftari lako liko wapi? Kwa nini hauna? Oh, bado hujanunua mpaka mimi nikwambie. Una bahati wewe ni mgeni, nikikutia fimbo. Nipe fimbo Abdul Malik. Ningekuchapa fimbo hapa mbele ya wenzako. Sababu jana pia mmekuona hivi. Msione siwa notice, naona kila mtu hapa vile anavyofanya. Weka hivi waniangalia kama ongojea uje hapa. Hapa ni kikao cha ilmu hapa. Hakuna kufanya mchezo. Mimi sikufunganisha wakati wa dhuha na wakati. Nimezungumza mifano tu ya wakati. Ama ninasema ni hivyo. Kila siku salatu dhuha yaanza kuanzia saa 12:30 kisha ongeze robo saa, saa 1 kasoro. Nisema hivyo? Waeleze unasema nini? Wewe. Nani saa 1 kasoro? Ndio haya ninayozungumza hapa. Aha. Saa 1 kasorobo ina nini? Kama wakati wa jua kutoka. Baina wakati wa jua kutoka na salatu dhuha kuanza muda gani? Robo saa. Hiyo ndo nataka useme. Usiniambie saa 6 kasorobo, saa 2 kasorobo, sitaki kusikia hiyo. Na waishia saa ngapi wakati wake? Nakwambia sitaki unitajie time, saa 6, saa 7. Kabla ya wakati gani? Kabla ya dhuhuri kwa muda gani? Kama robo saa, si ndio? Nataka ueleze hivyo. Hivyo ndo ndivyoeleza. Hii ni kaida, chukua katika maisha yako itakufaa. Usichukue time, ha? Sababu wakati wabadilika, wakati mwingine kwa hivyo, wakati mwingine kwa vile. Tayeb. Mmenitoa katika darasa leo. Watu wawili ambao nimewauliza hapo waniangalia tu. Mmenitoa kwenye darasa. Na naogopa muwe wengi kama nyinyi ambao nikiwauliza hawaelewi nazungumza nini. Na si kuwa hawaelewi kwa sizungumzi ki lugha unayoelewa. Wakisikiza wataelewa kila kitu. Lakini mtu yuakaa ameshika shavu hivi, ankaa nyuma ya mtu mrefu hivi, nyuma yake ajificha hivi, sasa fanya nini? Wallahu musta'an. Tayeb, nilikuwa nafikia wapi hapa? Kabla zawal, hapo rubu saa kabla zawal, sio? Hapo. Tuanze hapo. Qala fa salatu ad-duha waqtuha baina an-nahyayn. Hii kaida nyingine ishike. Wakati wa salatu dhuha uko baina ya nyakati mbili ambazo Muislamu amekatazwa kuswali. Wakati wa kwanza ni upi? Ni pale Mtume sallama alipokataza swala baada alfajri mpaka aliposema kuanzia hapa swali, pale kuna makatazo, sio? Na jua linapokuwa katikati, Mtume sallama anatukataza kuswali mpaka zawali, ndio ingia wakati wa nini? Wa dhuhuri. Kwa hivyo kuna wakati wa makatazo na kuna wakati wa makatazo. Katikati yake kuna nini? Wakati wa salatu dhuha. Fikiri iko wazi pia. النهي الذي بعد طلوع الشمس والنهي الذي قبل زوال الشمس. Kuna katazo pia la baada ya kuchomoza kwa jua. Mtume sallam akasema kuwa jua la chomoza baina ya pembe mbili za sheitan, kwa hivyo usiswali mpaka lipande qaida rumhin ndio uswali. Kadhalika kabla zawali shams pia tumekatazwa kuswali wakati ambapo moto wa jahannam wazidi kuwashwa, tusaaru jahannam kama alivyotaja Mtume sallam. Asema inshaa sallaha fi awwal alwaqti au fi wasatihi au fi akhirihi. Akitaka kuiswali swala hii aweza kuiswali mwanzo wa wakati, na ndio ile sisi tunaita nini? Ishraq. Ile ni mwanzo wa wakati wake. Au aweza kuiswali katikati ya wakati au kabla ya wakati wake kuisha. Maadamu yuko ndani ya ule wakati, basi haina makosa yote kwa yeye kuswali. Qawluhu salatu al-awwabin. Qila fi ma'na al-awwab al-kathir ar-ruju' ila Allah.
Taja wanaovioni katika maana ya al-awwab ni yule mwingi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila huwa al-muti', wengine wakasema ni yule mwenye kumtii sana Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila al-musabbihu, mwenye kumsabih Allah. Waqila ar-rahimu, mwenye kuhurumia watu, mwenye huruma. Waqila al-faqihu, mwenye ilmu, mwanawachuoni. وكل هذه الأقوال متقاربة في معنى الأواب. Maana zote hizi zimekaribiana katika kueleza awab ni nani. Inna Ibrahima la halimun awabun munib. Ile awab, hizi maana za karibiana katika kueleza ni nani huyu awab. لأن الأوابين جمع لكلمة أواب وهي صيغة مبالغة من الفعل آب، وآب إلى كذا أي رجع إليه، أمرجليا جنب فلان. Sababu awab ni sigha mubalagha ya neno au kitendo aba. فالأواب هو الكثير الرجوع إلى الله والإنابة إليه توبة واستغفارا. Kwa hivyo al-awwab ni yule mwingi wa kurudi kwa Allah kwa kutubia na kuomba istighfar, wa mulazamatan li ta'ati Allah, na kulazimiana na kumtii Allah, wa inayatan bidhikri watasbih, mwenye kujishughulisha na kumtaja Allah na kumsabih Allah, wa inayatan bitafaquhi fi dini Allah, na ajishughulisha sana katika kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فهذه المعاني كلها التي ذكرت داخلة في معنى الأوبة إلى الله. Maana zote hizi zilizotajwa zaingia katika maana ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-auba. Wa min a'mal al-awwab ma jaa fi hadha al-hadith wa huwa salatu ad-duha. Na katika a'mal wanazozifanya hawa awabin ni hii salatu ad-duha, wa huwa salatu ad-duha. Wa qawluhu hina tarmadu al-fisal بينه المصنف بقوله هو احتراق أظلافها بالرمضاء عند ارتفاع الضحى. Jua linapochomoza huwa mwanzo polepole laanza kuwa moto, lakini mwanzo si moto sana pale asubuhi. Kila likipanda ule moto wake wazidi. Sasa yafikia wakati ule mchanga, haswa kwa wale wanaoishi katika majangwa, ule mchanga huwa moto sana. Mara nyingi kwenye saa 4 kwenda saa 5 enda hivyo mpaka saa 6 jua lazidi kuwaka, sio? Sasa kila ule wakati ukisonga mbele ile michanga yazidi kuwa moto. Ile michanga ikiwa moto, watoto wa ngamia wale wadogo, kwa sababu kwato zao hazina nguvu bado, hazina uzoefu, huwa zachomeka, yabidi wafanye nini? Wakae chini, sababu ya ule umoto wa lile jua. Sasa hapa akasema hina tarmadul fisal, wakati wale watoto wa ngamia hukaa chini kwa sababu ya ule umoto wa lile jua. Na hapa imekusudiwa ule wakati wa jua likiwa lawaka. Ndio hapa akasema huwa ihtiraqu adlafiha, ni kule kuchomeka kwa kwato zao wale ngamia wadogo, birramdai, kwa mchanga moto, inda irtifai dhuha, wakati jua linapokuwa limepanda, ile wakati wa dhuha sasa umekuwa katika wakati wa jua kuwaka sana. Kwa hiyo wewe za kukisia ule wakati ambao joto lazidi na bado ni dhuha, ndio unaokusudiwa hapa. Farramdau huwa ar-ramlu alladhi ihtarra bishamsi, ni changarawe au ule mchanga ambao umechomeka na jua ukawa moto. Fa idha sala ar-ramlu harran sumiya ar-ramda, ule mchanga ukiwa moto huitwa nini? Ar-ramda. Fadhaka alwaqtu huwa afdalu awqati adai hadhihi as-salah, wakati huu ndio wakati mbora kabisa wa mtu kuitekeleza salatu ad-duha. Wa huwa fi muntasafi waqti ad-duha, ni katikati ule wakati wa duha. Yani bimaana ikiwa wakati wa duha kwa mfano, msishike masaa, nasema mfano. So kuna watu kimwambia hivi ndio basi wakati wa duha anza saa 1, basi saa 2 mfano.
Wakati wa duha waanza saa 2. Nikasema saa 1 ndio ikaonekana ni hiyo tu. Mfano yaanza saa 2 wakati wa duha, waishia saa 9. Ndio masaa tutumia ili ukisema saa 9 uchekwe. To huo mfano wewe utoa hapo. Waisha saa 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, masaa ngapi ya? 7. Sasa wakati huu ni wakati gani? Katikati yake, bimaana kuanzia mwanzo wakati wake hisabu kwa mfano katikati yake masaa 3 na nusu, 4, hapo. Hapo ndio panapokusudiwa kuwa ndio wakati mbora kabisa wa nini? Salatu duha. Kwa hapa kwetu tuweza kusema kitu kama saa 4 ni unusu, saa 5 pale ndio wakati jua limepanda vizuri. Kwa ndio wakati mzuri wewe kuswali salatu duha. Qala وزيد بن أرقم لما رأى أناسا يصلون الضحى في أول الوقت نبه على الأفضل. زيد بن أرقم alipoona watu wasali salatu dhuha katika mwanzo wa wakati, akawatanabahisha kwa ule wakati ulio bora zaidi. Ay anna al-amal alladhi yaqumuna bihi amalun sahihun wa jaizun, bimaana hiki kitendo wanachokifanya hawa wanaoswali ni kitendo sahihi cha juzu, hakina matatizo. Lakin thammata ma huwa afdal minhu, yani kuna wakati ambao ni mbora zaidi kuliko huu, au kuna kitendo bora zaidi kuliko hiki wanachokifanya. Wa huwa an tusalla hina tarmadu alfisal, nao ni pale inaposaliwa hii swala wakati watoto wa ngamia wanapokaa kwa kuchomeka hofu zao zile na jua. Wa hiya salatu alawabin, na hii swala ikaitwa salatu alawabin, na tumeelewa alawabin ya kina nani. والفصال كما بين جمع فصيل وهو صغير الإبل الذي يفطم عن الرضاعة من أمه يسمى فصيلا. فصيلا hawa ni wale ngamia wadogo ambao ndio waanza kuacha kunyonya. Waljamu fisal, fasil ni mmoja, fisal ni wengi. وهذا الصغير من الإبل يؤثر فيه الرمضاء أكثر من الكبير, na huyu ngamia mdogo huathirika zaidi na yule mchanga, umoto ule mchanga kuliko mkubwa. Fayahisu biha fi adlafihi, kwa hivyo ahisi ule umoto katika kwato zake, ndio maana hukaa chini huchomeka. Ama fima yataallaqu bi salati al-ishraq, ama yale yanayofungamana salatu al-ishraq, faqad jaa fi al-hadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man salla al-ghadata fi jama'atin, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, kisha akakaa amtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rak'a mbili. Na hapa kuchomoza kwa jua maana yake nini? Akusudia ule wakati wa mwanzo wa dhuha, ni baada ya kuchomoza qaida rumhin, ule wakati tuliotaja. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tamma tamma tamma, atapata mfano wa ajri ya haji na umra iliyotimia. Akarejelea haya maneno mara tatu. Bimaana yawezekana kwa mtu kupata ajri ya haji na umra kila siku, kila siku akapata ajri ya haji na umra. Na hii ni katika italatul umr al-intaji. Kama vile wafanyabiashara upige hesabu zao, yule anayefanya biashara ya akhira atakikana akae chini apige hesabu zake. Haji kwa mwaka ni mara moja yafanywa, sio? Watu wa haji mara moja. Na umra inshallah uenda kila mwezi, utafanya ngapi? 12 fanya. Sawa. Tuchukulie mfano mfanya haji moja na umra 12 kila mwaka, mfano yani. Tuchukulie mfano. Ama inshallah umra zako 20 kila wiki mbili uende. Kila wiki uenda. Utakavyo, piga hesabu zako utakavyo. Jambo ambalo haliwezekani eh. Usituambie kwa labda wewe waishi kule basi. Lakini kama watoka huku kwetu Kenya kwenda kufanya mashauri na senti zatakana hapo na wakati kwenda na kurudi na safari na tabu, taka subra.
Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akatujalia kuna amal tukiifanya ni kama tumefanya haji na umra, lakini haimaanishi ukifanya amali hii huhiji wala ufanye umra. Sije mtu akaelewa basi mimi haji yangu shamaliza mimi. Ni ajri yake, thawabu yake. Muelewa hapa vizuri. Tayib. Kwa hivyo yawezekana kwa mwezi, ikiwa ule mwezi una siku 30 mfano, awe mtu amefanya haji ngapi na umra? 30 katika mwezi ule. Haji na umra 30. Bimaana ameongeza katika umri wake miaka ngapi? 30. Kwa hivyo ikiwa mwaka mzima ataswali salatu dhuha baada ya kukaa kikao kuswali salatu alfajri, akakaa msikitini amtaja Allah mpaka wakati wa dhuha, akaswali ishraqi limuita rakaa mbili kila siku kwa mwaka mzima, siku 360 au 65, atakuwa ameongeza katika umri wake miaka ngapi? 360. Na kwa hivyo aweza mtu akaishi miaka 40, lakini katika daftari lake la amal ni kama ameishi maelfu ya miaka, ikiwa atapiga hesabu zake vizuri za amali ya akhira. Lakini ni wangapi katika watu ambao hukaa chini wakapiga hesabu kuhusu akhira yao kama wanavyopiga hesabu kuhusu dunia yao? Ni wachache sana. Kwa hii ni nafasi ya kuongeza umri wako wa amal ambao hautaishi. Yani mpaka ukija ukipiga hesabu zako ni kama umeishi miaka elfu kadhaa, wakati umeishi miaka 50, 60, 70. قال وحسنه غير واحد من أهل العلم منهم الشيخ الألباني. هذه الصلاة صلاة الإشراق هي صلاة للضحى في أول وقتها، نيلة لصلاة الضحى lakini katika mwanzo wakati wake. وإذا وفق المرء وصلى في المسجد الفجر في جماعة وجلس في مصلاه، na mja akiwafikishwa akaswali msikitini alfajiri kwa jamaa, kisha akakaa katika musalla wake, ile sehemu aliyosalia. Waqila musallahu ay almasjidu alladhi salla fi, akakaa pale ndani ya msikitini pale aliposalia. Waqila fi musallahu ay almakan alladhi salla fi, na wengine wakasema ni ile sehemu aliyosalia. وقد جاء في حديث جابر بن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقوم من مصلاه الذي يصلي فيه الصبح حتى تطلع الشمس. Mtume sallam alikuwa hasimami katika ile sehemu aliyosalia salati alfajri mpaka jua litakapochomoza. Qala fal aslu fi hadhihi sunna baqa'u almar'i fi makanihi alladhi salla fi. Asl katika hii sunna ni kuwa mtu abakie katika ile sehemu ambayo ameswali. Wa idha kana intaqala min makanihi lihalqati ilmin yahtaju ilayha, na ikiwa kwa mfano kuna darsa ya ilmu msikitini, akatoka mahali pake kwenda kuhudhuria katika kikao cha ilmu, tafaquhan wa tabassuran fi dinillah, ataka kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, falmarjuu anna athawaba baqin wa thabit, kinachotarajiwa ni kuwa thawabu zake zitabakia vile vile. Wa illa فالأصل أن يبقى في الموضع الذي صلى فيه حتى تطلع الشمس. لا si hivyo basi asli ni abakie katika ile sehemu aliyosalia salatu al-fajr mpaka jua litakapochomoza. فإذا ارتفعت الشمس قدر رمح يصلي ركعتين. Jua linaponyanyuka kiasi cha mkuki, yani urefu wake, na nimeelezea wakati wake uanza wapi mpaka wapi, basi yusali rakaa mbili. وصلاة هاتين الركعتين أمر فيه سعة، سواء صلاها في المسجد أو صلاها في بيته. Na jambo la kuswali hizi rakaa mbili ni kunjufu, iwe ameziswali msikitini pale ama akaenda akaswali nyumbani. Wala'allaha fi baitihi afdalu, na huenda ikawa nyumbani ni bora zaidi, liqauli za sallam fa inna khaira salati almar'i fi baitihi illa as-salata al-maktuba, bora wa swala ya mja ni katika nyumba yake isipokuwa swala gani? Swala ya faradhi peke yake ndio bora swali msikitini. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, katu msonga sana ni fatwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, tutakuja kuieleza biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Almuhim, Haya maneno tuliyosoma hapa ni fadhila na neema kubwa ambayo tulab alilm watakana mshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala sana. So kila siku katika vikao, pengine baada alfajr au dhuria, kikao cha ilmu kikakaa mpaka ule wakati wa kuswali salatu duha akaswali, na hii ni ajiri kubwa sana. Aikusanya akifanya ikhlas ataikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيكم.